Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashraf khalqi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayyib. A'izza at-talibati, hana waqtu darsina fi fanni ilmi sarfi am at-tasrif. Mafhum? Kwa hiyo tayari umefika muda wetu wa darasa yetu katika fani ya swarfa. Wa in kuntunna tatadhakarna jaida, na ikiwa mnakumbuka vizuri, fi darsi sabiqi intahaina fi ay kunna fi lawabiti almasadiri thulathia. Katika darasa iliyopita tulikuwa kwenye vidhibitifu ima sheria zile za masdari, kuitambua masdari yenye harfu tatu kama ndiyo asili ya filu katika lugha ya Kiarabu, kitenzi ima kitendo kuanza na harfu tatu. Na tuliona tangu nambari 1 mpaka 8 juzi tukaishia kwamba filu ikiwa inaonyesha juu ya hirfa, kazi za mikono, itakuwa juu ya uzani wa fi'alatun. Tukaona khatwa ameshona, tukaona khiyatatun, si ndio? Au filu, mfano filu labda filu zaraa, amelima, ziraatun, kilimo ima kulima. Waleo inshallah nahnu fi labti atasi, tuko katika kidhibitifu cha 9 katika kuifahamu masdari yenye harfu tatu. Kwa upande mwingine tumeshaona wanazuoni wa swarfu wameweka kawaida zile sheria mbalimbali za kuitambua masdari ili kutusaidia. Kwa hiyo nambari 9 inasema hivi: ma dalla ala sautin, ai bimaana, kwa maana ya kwamba idha dalla alfi'lu ala sautin, kitakapofahamisha kitendo juu ya sauti. Kuna filu sauti, mfano labda amelia paka, amelia mbwa, amelia pengine labda ametoa sauti kama nzi, pengine ile akilialia pale, au amelia ng'ombe, filu kama hizo zinazoonyesha juu ya sauti ya kitu au hata binadamu. Basi filu hizi pia wanazuoni wa sarfu wanasema yakunu masdaruhu, inakuwa masdari yake ala wazni fualun, juu ya uzani wa nini? Fualun. Tusemeni fualun maratan ukhra, maratan ukhra. Ehe, kwa maana idha dalla alfilu athulathiyu, kitakapofahamisha kile kitendo ambacho ni cha harfu tatu, ala sauti, juu ya sauti, mfano amelia paka, amelia ng'ombe, amelia farasi au punda au mbwa, ile kubweka bweka ile tare, basi anasema fa masdaruhu, masdari yake filu kama hiyo ambayo inaonyesha juu ya sauti, yakunu ala wazni fualun, itakuwa juu ya uzani wa nini? Fualun. Tayari hapo Ala sabili almithal. Kwa hiyo kwa mfano tukaona hapa kuna filu kullukum nabaha. Tukisema nahau ni mfano, kuna filu inaitwa nabaha. Nabaha amebweka mbwa au amelia mbwa yule, tushafahamiana hapo. Kwa hiyo nabaha kwa uzani wa fualu tunaambua filu ikiwa kwa saile ni sauti, anatoa sauti, tutasema nubahu. Tutasema vipi? Nubah. Kwa itakuwa ni mbweko. Nubahu kwa sauzani fualun. Kwa hiyo nabaha nubahu, mbweko. Na ndio maana kuna hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha sami'tum nubaha alkalbi. Kuna hadithi mkisikia sauti za mbwa usiku, wametajwa kuna nyama fulani, fata'awadhu billah, jilindeni kwa Mungu, kwa sababu anayaona msioyaona, na mara nyingine pengine ndo wanga wachawi. Tayari hapo ipo hiyo hadithi. Kwa nubahu, nubah inakuwa ile mbweko. Tushafahamiana hapo Kwa nini? Kwa sababu filu inaashiria nabaha, lazima alia akibweka kama ni mbwa au akilia, ndo kwa yeye mwenyewe itakuwa ni kitu cha sauti, kwa uzani wake ni fualu. Lakini kumbukeni uzani huu fualu tumeupita nyuma, filu ikiwa inaonesha jua maradhi, kama mnakumbuka mfano zaki mazukam. Kwa sababu hizi mizani ina maana unasema mbona kule tumeipita hii ndio, kwa sababu hizi ni mizani ambazo zimepangwa. Uzani unaweza ukawa na swarfa ndivyo ilivyo. Inawezekana uzani huo unatumia zaidi ya vitu viwili kwenye swarfa, inategemea tu kwa mazingira yale ni kitu gani. Kwa hiyo kule pia tumesema fiili ikionyesha jua maradhi dain, mfano zakima amepata mafua zukamu, au sai swada ameumwa na kichwa sudau, ndio. Lakini ukumbuke pia na kwa filu zenye kuonyesha jua sauti, uzani pia wanazuoni wa sarfa wanasema itakuwa ni Fualu, nabaha, nubah. Mafhumu? Au ala wazni tayari hapo eh? Kumbe tumepewa ina mizani mbili. Tutafahamiana, ina mizani mbili. Baada ya fualu kuna failu, kuna uzani mwingine nini? Failu. Kwa hiyo filu ikiwa inaonyesha juu ya sauti itakuwa ina mizani mbili, fualu na nini? Failu. Sasa inategemea ipi ambayo inakaa vizuri tu. Kwa nabaha nubah, kwa kutumia fualu ndiyo muafaka zaidi. Tushafahamiana hapo eh? Lakini au ala wazni failu, au kuna kati itatumia uzani wa failu kwa baadhi ya filu. Mithalu, kwa mfano tuna filu swahala. Tusemeni swahala. Swahala. Swahala amelia farasi. Tushafahamiana hapo eh? Swahala amelia nani? Farasi. Sasa ile sauti yake ile swahilu, sauti yake ni nini? Swahilu, ule mlio. Tushafahamiana hapo eh? Ndo failu, kaipima kwa uzani wa failu. Kwa hiyo swahala amelia farasi, ile sauti yake swahilu kwa uzani wa failu. Hii hapa nubahu kwa uzani wa fualu. Kwa mama kana vyovyote itakavyokuwa, lakini filu ikiwa inaonyesha juu idha dalla alfilu ala sauti, juu ya sauti, imma uzani utakuwa ni fualu au failu. Fahamu hivyo tu. Kwa ziko filu itakuwa vizuri zaidi kutumia kwa failu, kama swahala swahilu, na hii kama hii fualu kutumia kwa nubahu, mbweko. Tushafahamiana hapo, au sauti fulani. Tayari hapo eh? Kwa filu kama hizo unaweza ukazitumia katika mapito hayo, filu ikiwa inaonyesha jua sauti. Kwa mfano filu nyingine labda tuiongeze, inaita swaraha, ambayo hatujapewa kwenye kitabu. Swaraha, amepiga kelele. Mambo ya maswali ya midadi ya kupanda swaraha. Tunaenda kusali makelele yale inaitwa surah. Hii kwa surahun, makelele. Ina maana itakuwa kwa uzani wa fualun. Tushafahamiana hapo eh? Kwa swaraha amepiga makelele, pengine amepatwa na yule mtu aliyepandwa na shetani hivi. Kwa hiyo ina maana surah tunaita yale makelele. Kwa hiyo itakuwa imepangwa imepita kwa uzani wa fualun. Tushafahamiana hapo eh? Kwa ufupi, filu ikionyesha juu sauti, masdari yake itakuwa juu ya uzani wa fualu au failun. Tayari hapo. Kwa hiyo nastamiru, tunaendelea. Ma dalla ala mtina'in, ma dalla ala mtina'in, ma dalla ala mtina'in. Filu inaonyesha juu ya kujizuia jambo. Imtinai maana yake nini? Kujizuia. Filu ambayo kitu fulani kimejizuia au mtu. Hii yakunu masdaruhu, inakuwa masdari yake ala wazni fi'alun, inakuwa juu ya wazani, tusemeni fi'alun. Ehe, hichi ndo kipimo cha kutambua masdar. Kwa hiyo filu tumepita hapa, filu ikiwa inaonyesha juu ya sauti, uzani ni fualun au fa'ilun. Ama madalla ala mtinai, filu ikiwa inaonyesha juu ya kujizuia jambo, mfano labda amekataa au pengine amefanya jambo fulani, filu kama hiyo, basi uzani ni fi'alun tunatumia. Tushafahamiana hapo eh? Kwa mfano kuna filu inaitwa nafara. Kullukum nafara. Nafara amejizuia maana yake. Kwa tunataka sasa kujizuia, ile kujizuia yenyewe ni farun. Itakuwa nini? Ni farun. Sasa ndo fi'alun. Kwa nafara ni farun. Miongoni mwa maana ya filu nafara ni kujizuia, amejizuia. Ni farun, kujizuia. Tufahamiana? Au mfano mzuri wa filu aba. Aba amefanya nini? Aba amekataa, si ndio? Kule Iblisi alipoomba msujudi Adamu akasema wa aba, akakataa kule kwenye Qurani. Ibaun, ibaun, kukataa. Kwa hii ni masdari ya filu aba, kwa sababu ni kujizuia. Ukikataa jambo ndio umejizuia, hufanyi kwa imtinaa. Tushafahamiana hapo. Na kwa mfano huu, mfano filu swama. Swama amefunga, tukapata neno swiamu. Swiamu, kufunga, kwa sababu ukifunga sio huwa umejizuia aidha na chakula na mara nyingi mpaka maneno yasiyostahiki.
Kwa hiyo swama siyamu, pamoja na kwamba swama ipo swaumu kufunga, swaumu itakuwa ni masdari nyingine, lakini tunachopima hapa fi'li kuonyesha imtinaa, kujizuia na jambo fulani. Kwa tumeanza na fi'lu nafara, amejizuia. Nifaru, kujizuia, uzani fi'alu. Aba, amekataa. Ibaun, kukataa kwa uzani wa fi'alu. Lakini swama amefunga pia, mtu akifunga amejizuia. Siyamu ni kufunga, fi'alun tayari hapo. Naam, hal yujadu fi'lun akhar siwa hadhihi? Je, zipo fi'lu nyingine au ipo fi'lu nyingine ukitoa hizi? Amla. Man indaha mithalun akhar? Nani ana mifano mingine? Haula alfi'l alladhi yadullu ala al-imtina, kuhusiana na fi'lu ambayo inaonyesha juu ya kujizuia na jambo, kutokufanya. Kwa hiyo ndo hizo masdari uweze kujua kipimo hicho. Na ya mwisho kabisa ambayo itakuwa ni nambari 11 katika sheria za kutambua masdari ambayo itakuwa ni ya harfu tatu, ambapo hapa ndipo tutaishia. Zitakazokuja ni zile filu ambazo mazid zimeongezwa, ima kwa hata kama haijaongezwa kwa harfu 4 kwenda juu. Sawa hapo eh? Sasa anasema madalla minha ala aibin, kwa maana hapo pasikupatishe shida maelezo. Anasema idha dalla, kwa lugha fupi kama hivyo tuandika, idha dalla alfilu, kikionyesha kitendo, ala aibi, juu aibu. Aibu tunakusudia nini? Kasoro fulani hapa. Kwa maana idha dalla au idha dalla, tukisema idha dalla maana yake idha dalla alfi'lu, kitakapoonyesha kile kitezi, kitendo, ala aibin, juu aibu fulani. Aibu ni kasoro, zikiwa nyingi zinaitwa uyubi, si ndio? Aibu fulani. Kuna vitendo, mfano labda amekuwa chongo, amechechemea kama mnyama vile, kapigwa jiwe pengine kwenye mguu wake, tayari hapo eh? Filo hizo zipo, au amekuwa na tabia fulani tu hivi si ya kawaida. Kwa hiyo masdari yake ni uzani wake tuna itapimwa, tusemeni fa'alun. Fa'alun. Ehe. Kwa hiyo idha dalla alfi'lu, kitakapoonyesha kitendo, ala aibi, juu ya kasoro. Kasoro zikiwa nyingi zinaitwa uyubi. Tayari hata ukisema idha dalla alfi'lu ala aluyubi au ala aibi, basi masdari yake itakuwa ni uzani wa nini? Fa'alun. Itakuwa ni nini? Fa'alun. Kwa mfano filu gani? Tuna filu mara nyingi kwa Kiswahili tunaitumia sana. Mithalu tuseme ni filu batara. Kwani ukisema mtoto yule ana batara, ule wa maana yake ni watu tunamaanisha nini kwa Kiswahili? Kasano ni kasoro, tushafahamiana hapa. Aib, kasoro. Batara maana yake nini hasa kwa Kiswahili? Amekuwa na batara, lakini labda huwa tunakusudia nini labda? Naam, tunakusudia nini? Kama labda amekuwa na nini tuseme mfano. Hamjawahi kulisikia hilo neno? Kwa amekuwa kama na batara kweli kweli, yani amekuwa kama na maringo. Sasa ni sehemu ya kasoro, tushafahamia na aibu. Kwa hii kama tunaitaka masdari yale maringo, batara, amekuwa na batara, batarun, uzani fa'alun, ndo batara. Tushafahamiana hapo eh? Na nakumbuka ipo aya kwenye Qur'ani imelitumia hiyo masdari bataran, kwa batara kabisa, ni kama kwa maringo, kujivuna, kujisikia. Kwa batarun, uzani fa'alun. Kwa sahihi ni aibu, kasoro. Kwa mara nyingi pa kasoro za kibinadamu binadamu. Lakini mfano fi'il nyingine kata awira. Awira amekuwa chongo. Awira mnyama kama jicho moja halioni, ndio inaitwa awira, na ni kasoro. Awira dhibu, pengine mbwa mwitu kawa ni chongo, au awira tishatu. Kwa hiyo tunataka ile si tusete kama chongo au nini, awarun, kwa chongo. Hii ndio masdari. Uzani kumbuka fa'alun. Tayari hapo eh? Kwa mantikio filu hiyo ipo nyingine awija. Awija ndo amechechemea. Awija au amepinda hivi kama ndo amechechemea. Tunataka kusema awajun, kuchechemea au kupinda. Tayari awija awajun, tayari hapo eh? Kwa ina maana hizi ni filu ambazo zikiwa zinaonyesha ala aibi juu ya kasoro fulani za kibinadamu au za kitu, hata kama mnyama, uzani wake tunatumia ni fa'alun.
Batara ndo amekuwa na maringo, au batara, batarun maringo yenyewe, kwa ni masdari hiyo, sawa. Awira amekuwa chongo, yani jicho moja aidha halioni, kwa awarun ile chongo yenyewe, au kutokuwa ndo kuona hiyo jicho moja, ndo masdari yenyewe tunaoitafuta, uzani wa fa'alun. Lakini vile vile awija amechechemea, awajun tayari hapo kuchechemea ni kama kupinda vile. Kwa hiyo ni kwa ufupi tu hapa leo ilikuwa tukimalizia sheria na tatu hizi ambazo tumezisoma katika kumalizia tangu nambari 1 ya kuitambua masdari ambayo ina harfu tatu. Ya kwanza da'ni an ulakhiswa, acha nifupishe kwamba tulisema kwamba idha dalla ala sauti, fi'lu ikionyesha juu ya sauti, ikionyesha juu ya sauti tare uzani wake unakuwa ni nini? Fualun. Tushafahamiana hapo eh? Fualun au fa'ilun. Nafikiri mnakumbuka fualun au fa'ilun. Tena inategemea tule filu wapi itatamkika vizuri au wapi itakaa vizuri. Tushafahamiana hapo eh? Tulipita hata filu moja kule nyuma ilikuwa ina masdari mbili tayari hapo. Ile itakapokuwa filu iko kwenye karuma, uzani wa faula tumesema kuna fa'alatun na fuula. Mfano sahula, suhulatun. Lakini karuma, karamatun, tumeona hivyo. Kwaona hapa vile vile fualu au fa'ilu tayari hapo eh? Kwa hiyo nabaha amelia mbwa, ile kubweka bweka, nubah ule mbweko au ule kulia kwake, ndo sauti masdari fual. Na swahala amelia ile farasi, swahilu ndo uzani wa fa'ilu tayari. Kadhalika nikatoa na mfano swaraha amepiga makelele, surakh uzani wa fual, makelele yenyewe. Kwa hiyo tukaona sheria nambari 2 10 ile kwa leo kama ndo mbili, madhalla ala imtina, filu ambayo inaonyesha juu ya kujizuia jambo. Mfano tukaona masdari yake, fa masdaru hapa maneno kwa tumeyafupisha, masdari yake uzani wa fi'alun. Kwa tukaona nafara amejizuia, ni faru kujizuia. Aba amekata, ibaun kukata, au swama amefunga, siyamun kufunga. Tushafahamiana hapo eh? Kadhalika nambari 11 tukaona idha dalla alfi'lu ala aibi, fi'lu ikionyesha juu ya aibu, kasoro, basi uzani wake ni fa'alun tare. Kwa mfano batara amekuwa na batara, amekuwa maana maringo hivi kujisikia. Kwa batarun hii ndio masdari, maringo yenyewe hakujisikia. Kadhalika awira amekuwa ni chongo, tuna awarun, hii ndio masdari yake. Lakini awija amechechemea, awajun kuchechemea ima kupinda. Kwa hiyo hapo ndipo itakuwa leo tumepunguza masdari za fi'lu zenye harfu tatu, na leo tutaanza kuingia masdari rubai, angalau sheria nambari 1. Tutafahamiana hapo eh? Kwa hiyo hizi ni vitu muhimu. Kwa hiyo hapa wewe uzingatie tu kwa vigezo hivi ile fi'lu iko kwenye mazingira gani. Tumeshapita fi'lu ikiwa inaonyesha huko nyuma, kama mnakumbuka, juu ya maradhi, inakuwa uzani wake tumeshasema fualu. Lakini tumepita huko fi'lu nyingine ikiwa inaonyesha juu ya hirfa, kazi zile za mikono, tumeshaizungumzia kwamba hiyo masdari iko kwenye uzani wa fi'alatun. Kwa alhamdulillah tumezungumza, lakini tumeshazungumza zile ambazo tunaangalia kwa kigezo cha kwa mutaadi au lazim, kule pia tumeshaona. Lakini kigezo hichi ilikuwa tuchokuwa nacho hichi ilikuwa hatuangalii kuhusu mutaadi wala lazimu. Kwa kinachofuata sasa tuangalie almasdaru rubaiyati. Almasdaru rubaiyatu, masdari za fi'lu zenye harfu nne. Kwa hiyo ina maana kwamba fi'lu kwa Kiarabu kitezi kinaweza kikakuzwa kutoka herufi tatu kikaja herufi nne, lakini pamoja na kukuzwa huko kuna uzani mmoja, hii nne ndio asili yake. Kwa hiyo hicho labda kitapelekwa tano, inaitwa rubai mujarrad, hiyo fi'lu yenye harfu nne asili. Kwa almasadiru rubaiyatu, masdari za fi'lu zenye harfu, maana yake almasadiru alafalu arrubaiya, tare fi'lu harfu nne, fi'lu inaweza kaongezwa. Na leo hapa kwanza, kabla maelezo, kabla ya kuingia kwenye sheria, tutaisoma moja tu katika sheria hizo. Anasema fa amma masadiru alafali rubaiya, ama zile masdari za fi'lu zenye harfu nne. Tutafahamiana hapo eh? Fa amma masadiru alafali rubaiya, ama zile masdari za fi'lu zenye harfu nne, kulluha qiyasiyatun, zote hizo Ni qiyasia. Jamani, tukisema qiyasia zinafuata qaidatan muayyana. Kama mnakumbuka hapo nyuma kidogo tu tulisema hata masdar za filu thulathi tulisema ziko aina mbili. Kuna masdaru qiyasi, kiasi zenye kufuata uzani. Kama mfano labda umewekwa faalu, ule uzani kama zile tulizokuwa tunapima hapa, lakini tukaambiwa kuna nyingine samai zinasikilikana tu Arabu ndio wanazitamka, tukasema hizo huzipati mpaka urejee kwenye zile kamusi maalum za lugha ya Kiarabu. Lakini tunaambiwa le rubai zote kiasia, kwamba zinafuata kipimo. Kiasia zinafuata nini? Kipimo. Ina maana hapa hapana tabu kubwa ya kusumbuka, utaambiwa tu hiyo fiilu ikiwa herufi nne hizi ifate hichi bas. Kwa wenyewe wameichambua hiyo fiilu faala wakaifanya kwa zinafuata kiasia zinazofuata nini? Kipimo. Kipimo, kias, kipimo. Tafahamiana hapo hiyo zote, hakuna samaiu wala haiddatu auzani, na zina nyizani nyingi. Hiyo idda maanake kathira, ai mukhtalifa, tofauti. Tutafahamiana hapo. Minha zikiwemo, leo tutakuwa nayo moja tu insha Allah. Ndio kwanza tunafungua mlango katika hizi almaswadiru rubaiya. Mafhumu? Tayib, kwa hiyo moja katika filu ambazo zina harfu nne anasema hivi, tusikilize vizuri hapa. Idha kana alfilu ala wazni af'ala, usipate tabu. Kwa ufupi, idha kana alfi'lu, kitakapokuwa kitendo, ala wazni, jua uzani, uzani wa nini? Af'ala. Kwanza tunakubaliana af'ala ni herufi nne. Af'ala kwa sababu ndo uzani wa kwanza, inatokana na fala af'ala, imezidishwa hamza tu, si ndio? Af'ala. Sasa hii tunaitaka masdari yake kwa sababu imepanda harfu, si herufi tatu tena. Af'ala. Sasa unaambua hichi ndo kipimo hichi. Unaambua hii filu ikiwa uzani huu wa af'ala, iliongezwa mahmuzu hapa mwanzo. Unaambua vipi? Yakunu masdaruhu, yakunu masdaruhu. Maana yake nini? Inakuwa masdari yake ala wazni, jua uzani huu hapa, tusemeni if'alun, if'alun. Ehe, bas kazi kwisha, na kwa leo tutasimama hapo hapo, tutafahamiana hapo. Tuko kwenye masadiru rubaiya, masdari za filu zenye harfu nne. Tumeshatoka tatu. Kwa anasema filu zenye harfu nne, kwa sana tukumbuke kwamba filu kuna mujarradun, kuna filu mujarrad. Mujarradu kitu asili hakijafanywa mabadiliko, si ndio? Tunasema kama ni nature. Na mazidu kilichoongezwa. Tushafahamiana? Kwa ni sasa na kusema hivi kwa mfano mfupi, mujarradu ni mtu alivyoumbwa. Mazidu tena akajichubua akajifanya, itakuwa ni mazidu. Itakuwa Mungu ni kesi tayari. Kwa maana yake ni mujarradu. Kwa ina maana sasa idha kana alfilu, baada ya kuwa pengine mweusi ndo akawa mwekundu, mwekundu akawa mweusi, yote itakuwa mazidu, sio mujarrad. Na kwa muundo itakuwa ni kesi tayari. Kwa idha kana alfilu, itakapokuwa kitendo ala wazni, juu ya uzani, af'ala wa af'ala, kwa yakunu inakuwa ala wazni if'alun. Kwa hiyo kamata kitendo kikipita hapa ifalu, af'ala ifalu tayari. Lakini sisi kwa vile tunataka uzuri kitendo hataki kipanda harfu nne, tujue na mudhari yake yote, na ni njia ziada ambayo tutakipeleka kuanzia madhi mudhari amri tuipate mpaka hii masdari. Ingalengo hapa ni kuisoma fi'lu na masdar, lakini uzuri pia kuweza mpaka mudhari yake inavyopelekwa. Kwa hiyo kwanza tuichukue hii af'ala, tusemeni af'ala yuf'ilu, mudhari ya uzani wa af'ala inakuwa ni ina ile yu haisomwi kwa ya, inachukua dhumma yuf'ilu. Semeni af'il. Ndofu. Af'ala ina maana nyingi, kama amefanyisha, yufailu anafanyisha, af'il fanyisha. Haya, tunaitaka masdar inaitwa if'alun, kufanyisha.
Hii ndo masdari. Lengo sisi kuijua filu na masdari, lakini ndo vizuri pia ukaijua inavyopelekwa mudhari. Tushafahamiana hapo eh? Afala amefanyisha, yufailu anafanyisha, afail ndo amri ifanyisha, ifalu hii ndo masdari ifalu. Sasa kilichobaki hapo ni kuzijenga filu, kwa sababu hii uzani huu umeongezwa, ilikuwa faala, hapa ishakuwa mazidi. Kwa hiyo hapa kila mtu ataleta filu iliyo uzani huu, akesha alete na masdari. Tushafahamiana hapo eh? Sawa. Kwa mfano kwanza tuingie kwenye mfano tuliopewa kwenye kitabu akrama. Ilikuwa karuma herufi tatu hiyo, si ndio? Akrama amemkirimu. Akrama. Haya, kwa mtindo huu yufailu itakuwa akrama yukrimu, au vipi? Anakirimu. Haya, amri yake af'il itakuwa nini? Akrim. Akrim, kirimu. Tunataka kukirimu sasa. Itakuwa nini? Ikramun. Ah, kamfanyia ikramu kubwa yule, kumbe ni masdari. Kwa Kiarabu ishajengwa kuwa ni masdar. Ifalu. Kwa hizi hazikupita bwata siku moja. Afala ifalu unakuwa sasa kujua mudhari zake, ukishajua huyu ndo kama ndo nahodha mkuu. Yufailu ina maana akrama yukrimu, zitasomeka filu yote. Tafahamiana? Sasa kila mtu alete filu yake au nimpe mimi. Uzuri atapeleka kama hivi mudhari, akisha atatupa na masdar. Lengo ni kujua ile filu zani wa afala. Kwa saizi zote sio zimeongezwa, zilikuwa herufi tatu. Wewe chukua filu unaoitaka herufi tatu iongeze. Man yabda'u lana, nani atatuanzia? Unatoa filu yenye harfu nne, uzani wa afala unaijenga. Ukisha unaweza kupeleka mudhari una amru na masdari yake, si ndio? Naam, liman nabda, tuanze kwa nani? Naam. Inshallah. Fi'luka, fi'luki, fi'lu yako nasemaje? Aya, una fi'lu anzala, ameteremsha. Ikiwa nazala kitu kimeteremka, anzala ameteremsha. Maana ujue hata fi'lu zikipanda na maana inabadilika. Kuna wakati inaweza ikapanda na maana ikabaki ile ile herufi tatu, lakini hiyo huwa ni nadra sana. Anzala ameteremsha. Kwa hiyo ukaja ukasema anzala ameteremka, ikiwa ameteremka nazala tayari ile herufi tatu na masdari yake itakuwa nuzul kule harfu tatu. Kwa hiyo anzala. Mudhari yake anateremsha inakuwaje? Anzala yunzilu, amri yake anzil. Maana inatumia fatha. Anzil, teremsha. Masdari kuteremsha inzalun. Tushafahamiana hapo eh? Kwenye fiqh unaikuta inzalul mani, kitu kama hicho. Hii inakuwa ni masdar. Tushafahamiana hapo eh? Nyingine. Mwingine al-ukhra mwingine. Alikuwa tayari aseme. Bisura, haraka haraka. Na akhraja amemtoa au ametoa. Ikiwa kharaja ametoka, akhraja ametoa. Wa kharajatil ardu, itatoa ardhi. Sio ikiwa kharaja al-ardu itatoka ardhi, ndio maana ikatumika akhraja. Kwa hata zinatumika kwa maana maalum inayokusudiwa. Akhraja mudhari yake yukhriju, akhrij, ikhrajun.
يخرج، أخرج، إخراج،
Sawa. Nyingine
أذهب،
adhhaba, vipi? Ameondosha. Haya, adhhaba yadhhibu, adhhib, idhhabun.
يذهب، أذهب،
Nyingine, mwingine? Zipo nyingi tu, zote tatu tatu kifaa zinakuja. Naam, uzani wa afala ifalu.
أدخل،
Adkhala ameingiza, anaingiza, adkhil.
يدخل، أدخل، إدخال،
Sasa kumwambia mtu adkhil kurkuman, ingiza bizari. Usije kumwambia udkhul, itakuwa ingia. Herufi tatu. Tayari. Mfano adkhil kurkuman fil maraq, ingiza bizari kwenye mchuzi. Itabidi itumike adkhil kwa sababu kwa herufi nne, maana adkhala ameingiza, adkhil. Huwezi kumwambia udkhul, ka udkhul ingia tayari. Itakuwa ingie bizari, itakuwa kwa maana adkhil. Haya. Kwa hiyo ndio itakuwa kama hivyo. Tayib, naam.
Man baqiyat, nani kabakia? Naam. Intaha. Ambaye hana nimpe mimi fiilu. Haya, naam. Afhama. Sasa ikiwa fahama amefahamisha, kwa Kiswahili. Fahima afhama amefahamisha. Yufhimu anafahamisha. Afhim, afhim. Ushaona hii? Akrim, afail. Afhim fahamisha. Kufahamisha. Ifhamun. Tayari hapo. Kwa hata kumwambia mtu afhimni, huwezi kumwambia ifhamni, hikyo ifhamni ni fahamu mimi. Itakuwa afhimni nifahamishe. Ni mwingine ambaye hana nimpe filu. Naam. Ashraba, hiyo hapo mwingine si nani? Amenywesha. Ashraba yushribu, si ndio? Maana watu zitiza vizuri hizo mudhari. Yushribu, Ashribe, si ndio? Nywesha. Masdari yake ishrabun, kunywesha. Ishrabu shai, kunywesha chai. Haya, mwingine ambaye nitampa filu aftaha. Aqra, hiyo hapo. Qara, aqra amesomesha hiyo. Aqra yuqri'u, aqri, masdari iqra'un. Iqra'un kufanya nini? Kusomesha. Mwingine ninampa filu ambaye hajaipata, nampa filu filu aktaba, ameandikisha. Aktaba inakuwa filu kataba, si ndio? Aktaba yuktibu au vipi? Aktib iktabun. Kwa katika filu ambazo hazina tabu hata moja, weka mata tu filu ikipita uzani wa af'ala if'alu masdari yake, akhraja ikhraj, adkhala idkhalu, tayari hapo. Aftaha iftahu, hakadha, kama hivyo tushafahamiana hapo. Na kwa leo insha Allah, kwa vile hatukuanza 40 moja kwa moja, tulianza na tatu kule. Ila huna yakfi, kwa mpaka hapo nadhani inatosha. Wa idha hayana Allah, Mungu akituweka hai insha Allah, sanastamiru ghadan, tutaendelea kesho fi istimrari haula masadiri rubaia, katika kuendelea mwendelezo wa masdari zenye filu zenye harfu nne. Lakini kumbuka tu filu ikipita mapito ya afala ambao ndo uzani mkuu, ndo uzani mama, hawa ndo ambao tunapimia ifalu. Ukipotea hapa, ikiwa hizi mizani huzijui, ndo hapo unapotea. Tufahamiana hapo. Afala, na kama unaitaka mali faala, mudhari wake yufailu, zinakuwa kwa dhumma pale yu, hazitamkwi kama ya. Af'il amri yake ifalu. Kwa akrama yukrimu akrim ikramu, adkhala yudkhilu adkhil idkhalu, akhraja yukhriju akhrij ikhraju. Sasa kitu muhimu ukitaka uvichunguze hivi vitu, unaposoma Qur'ani, unaposoma hadithi ya Mtume, chunguza hayo mambo yanakuwa yamo. Masdari zimo. Nyingine utazibaini herufi tatu, nyingine imezidi. Ukiona hii na ikiwa hujajua hapa ni kitu gani, uweze kuuliza, kwa sababu lengo kuu ni la faida ya hizi fani za lugha kukurahisishia katika usomaji wako. Katika kusoma unaweza kutoa fiilu mudhari, mali, utakutana ismul fa'il, utakutana na masdari, utakutana na fiilu iliongezeka herufi mazidi au mujarrad, uweze kutambua hii ni mujarrad, hii ni fiilu mali, labda ya fiilu kitetezi gani hii fiilu, na ndio itakusaidia katika kujua. Maana haya mambo sio kwamba labda ndo mageni, yapo ndani ya Qur'ani na hadithi, na ndiyo lengo. Wa fi nihayati hadha almataf la yasauni, mwisho wa mzunguko huu sina budi isipokuwa an ashkurakunna ghayata shukri, ni kushukuruni sana, bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina ila hadhihi alqanati na makanu fil alami, bali tunawashukuru wote wale ambao wanafuatilia channel hii popote ulimwenguni. Natamanna lahum wala kunna jamia, tukiwatakia wao na nyinyi hayatan saida wa ilman nafia wa shifaa min kulli da wa hisnan wa hifdhan min kulli su'i bani adama wal jan. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh wa ila liqai fi darsi almuqbil wa dumtum tayyibin. Ila liqai ay ma'a salama.